Bwana Yesu asifiwe. Nawasalimu wote katika jina la Yesu Kristo. Leo ni siku nyingine nzuri na kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa neema yake na kibali chake ambayo amenipa niweze kutoa kila ambacho Mungu amenipa siku ya leo. Napenda kumshukuru Mungu kwa kibali chake na rehema zake na neema yake na upendo wake na nguvu zake ambazo amenipa. Napenda kushukuru pia babangu akiwa Askofu Akems. Napenda kushukuru askofu wangu mkuu Bishop Dr. Gaza na ule Maboya. Napenda kushukuru pia mtumishi wa Mungu msaidizi wangu Lazaro Christian Hoit. Napenda kuwashukuru wale wote ambao mnanifuatilia, mlioko Kenya, mlioko Uarabuni, mlioko Botswana, mlioko Zambia, mlioko nchi zote za Afrika, bara la Afrika lote, wote mbarikiwe, na mlioko bara la Ulaya, mlioko dunia nzima, nasema barikiwe na Mungu aliye hai. Mlioko Tanzania mikoa yote, ninasema barikiwe na Mungu aliye hai. Amen. Basi acha niende nikatoe ile ujumbe ambao siku ya leo Mungu amenipa niweze kuitoa. Ilikuwa ni tarehe 16 mwezi wa 3 mwaka 2022. Ilikuwa ni muda wa asubuhi, wakati nikiwa kwenye maombi, ndipo Mungu akaniletea ujumbe kuhusu watu kuanzia umri wa miaka 50 na kuendelea. Ndipo Mungu akaniambia kuna vifo vitaenda kutokea, vifo vya watu hao kwenye kuanzia hiyo umri wa miaka 50 hadi 50 na kuendelea, kuanzia mtu mwenye watu wenye umri wa miaka 50 na kuendelea, hivyo vifo vitaenda kutokea, au watu wataenda kufa kuanzia hiyo umri. Ni dunia nzima kuanzia hiyo umri wa miaka 50 na kuendelea. Acha nisome kitabu ile cha Kutoka, kitabu cha Hesabu 16, kitabu cha Hesabu 16, nitaanzia mstari ile wa 29 hadi 34. Biblia inasema kama watu hawa wakifa kifo cha siku zote, kama watu wote wafavyo, au kama wakipatilizwa kwa mapatilizo ya watu wote, hapo basi Bwana hakunituma mimi. Lakini Bwana akiwaambia kitu, akiumba kitu kipya, na hiyo nchi ikafunua kinywa chake na kuwameza pamoja na wote walio nao washukao shimoni wali hai. Ndipo mtatambua ya kwamba watu hawa wamemdharau Bwana. Basi ilikuwa hapo walipokwisha kusema maneno hayo yote, nchi ilikuwa chini yao, ikapasuka nchi ikafunua kinywa chake na kuwameza na watu wa nyumba zao na wote walioshikamana na Kora na vyombo vyao vyote. Basi wao na wote waliokuwa nao wakashukia shimoni wali hai, nayo nchi ikawafunika, wakaangamia kutoka mle mkutanoni. Na Israeli wote waliokuwa kando kando yao wakakimbia kwa ajili ya kilio chao, kwa kuwa wakisema, nchi isije kutumeza na sisi. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndiyo ujumbe ambayo Mungu alinipa kuhusu kuanzia hizo umri wa miaka 50 na kuendelea. Hapa ilikuwa ni watu watatu walikuwa wamefanya makosa. Kuna mtu alikuwa anaitwa Kora na wengine hapo wamefanya makosa. Kwa hiyo hapo Mungu alichofanya, alipasua ardhi, ilipasuka ikawameza hao watu. Kwa hiyo hapo Mungu anachotaka kwako wewe unayesikia ujumbe huu, utubu, uitengeneze na Mungu, uitengeneze na Mungu ili hayo yasije yakakupata. Maana hiyo itaenda kutokea, hiyo itaenda kutokea kama Mungu alivyoniambia, msipotengeneza, tengenezeni na Mungu. Watu hao kuanzia hiyo umri hiyo 50 na kuendelea, omba Mungu hayo yasije yakakupata. Tubu, kimbilie Mungu. Hapo wana wa Israeli walipoona hayo yametokea, walimkimbilia Mungu, wakasema nchi isije ikatumeza, ardhi isije ikatumeza. Kwa hiyo mwenye sikio asikie ujumbe huu, maana hayo yataenda kutokea, yataenda kutokea, maana ni Mungu ndiye aliyenena, kaniambia niweze kuitoa. Sikia ujumbe huu, mwenye sikio na sikie ujumbe huu ambao Mungu aiambia dunia, katika jina la Yesu Kristo, amen.